Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena na kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupa nafasi ya kuweza kusimama mbele zake na kumwomba. Leo tutajifunza somo linalosema nguvu ya sadaka na maombi, namna inavyoweza kuisaidia familia au mtu kutoka kwenye madhabahu za kifamilia au za giza. Nguvu ya sadaka na maombi inavyoweza kumsaidia mtu au familia kujinasua kutoka kwenye ufalme wa giza au madhabahu za giza. Hilo ndo litakuwa somo letu siku ya leo, ikiwa ni mwendelezo ya somo la jana na juzi. Itatusaidia kufahamu namna ambavyo tunaweza kujinasua kutoka kwenye nguvu za yule mwovu Shetani. Tusome kitabu cha Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Injili ya Yohane mstari ule wa 16, sura ya 3 ule mstari wa 16. Nasema, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kutoa sadaka ni tabia ya Mungu, na mpaka leo Mungu hajaacha kujitoa sadaka. Kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, Mungu anajitoa upya sadaka. Na ndo tunasema moja ya tabia ya Ekaristi Takatifu ni tabia ya kujitoa yenyewe sadaka. Kwa hiyo kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa, ni Mungu anajitoa sadaka upya. Na ukisoma huu mstari anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Akamtoa. Alimtoa kwa mazingira yapi? Alimtoa kama sadaka ili mwanadamu aokolewe kutoka kwenye utumwa wa giza, aokolewe kutoka kwenye dhambi ile ya kale ambayo ilisababishwa na wazazi wetu wa kwanza. Kumbe tabia ya kutoa ni tabia ya Mungu, na ni tabia ambayo Mungu anataka kila anayemfuata awe nayo. Kanuni ya mafanikio ya kiroho, ili uwe na nguvu za kiroho, lazima uwe mtu wa kutoa sadaka. Ili uwe na nguvu kwenye ufalme wa Mungu, lazima uwe na tabia ya kutoa sadaka kwenye huo ufalme wa Mungu. Na hata upande wa giza, wenye nguvu kwenye ufalme wa giza ni wale wanaotoa sadaka upande wa ufalme wa giza. Unaposikia mtu anaambiwa mtoe mtoto wako awe sadaka ili utajirike, mtoe mke wako au mzazi wako au ndugu yako awe kama sadaka ili upate unachokitaka. Maana yake upate nguvu, upate ushawishi, upate mamlaka, upate haiba ya kukubalika, ya kueleweka, ya kuonekana. Unaambiwa ili utajirike, toa sadaka mtoto wako au mke wako au mume wako Kwa hiyo upande wa ufalme wa giza unahitaji sadaka, na huku upande wa ufalme wa nuru unahitaji sadaka. Kwa lugha nyingine, shetani anataka sadaka na Mungu anataka sadaka. Na lengo ambalo shetani analo ni kuendelea kushikilia kizazi baada ya kizazi. Na anakishikilia kwa njia ipi? Anakishikilia kwa njia ya sadaka. Hata matendo maovu ni sadaka. Sifikiri sadaka tu ni pesa. Hata matendo maovu ni sadaka. Matendo mema ni sadaka. Kwa hiyo sadaka sio tu pesa. Hata mtu anayejitahidi kufanya matendo maovu anajitahidi kutoa sadaka ya uovu. Mtu anayejitahidi kutenda matendo mema anajitahidi kutoa sadaka ya wema kwenye maisha yake. Sasa katika mazingira haya tutaangalia tabia ya sadaka ni ipi? Tabia ya sadaka. Sadaka ina tabia ya kuishi, na hii tunaipata kwenye kitabu cha Waraka kwa Ibrania sura ya 11 ule mstari wa 3. Waraka kwa Ibrania sura ya 11 mstari wa 3. Waraka kwa Ibrania. Waraka kwa Ibrania tutaanzia sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Nasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ijapokuwa amekufa angali akinena. Sasa naomba niwaulize swali. Ni nani anaishi kati ya sadaka iliyotolewa na Habel na Habili yeye mwenyewe? Kipi kinaishi kati ya Habili mwenyewe na ile sadaka aliyotoa Habili? Kipi kinaishi? Sadaka ndio inaishi, sio? Kwa lugha nyingine ni kwamba mtoa sadaka anaweza akaishi umri mfupi duniani, lakini ile sadaka iliyotolewa inaweza ikaishi miaka mingi zaidi duniani kuliko yule aliyeitoa sadaka. Hakuna anayefahamu miaka ambayo Habili alizaliwa au aliishi, lakini mpaka leo Biblia inathibitisha kwamba Habili huyu anaishi. Na anaishi kwa mazingira gani? Anaishi kwa njia ya sadaka. Ndio maana Biblia inasema ijapokuwa amekufa angali akinena. Ni kipi kinachonena? Ni sadaka aliyotoa Habili ndiyo inayonena mpaka leo. Ni sadaka aliyotoa Habili ndio inanena mpaka leo. Na ndio maana tunapokuwa tunasema juu ya shida za kifamilia au changamoto za kifamilia, tunatakiwa kutazama kinachosababisha hizo changamoto za kifamilia ziendelee kuwepo. Ni sadaka zilizotolewa na waliotangulia, kwamba walizitoa wapi? Kwa sababu sadaka ina kawaida ya kuishi. Hii sadaka Habili aliitoa kwa Mungu. Otifu angeitoa kwa shetani, ingekuwa inaishi au ingekuwa haiishi? Ingekuwa inaishi au isingekuwa inaishi? Ingekuwa inaishi. Ingekuwa inaishi. Kwa hiyo ndo maana kwenye ulimwengu wa kiroho Mungu akibahatika akakufunuliwa akakuonesha sadaka ambazo waliokutangulia walizitoa, utaona kwamba bado hizo sadaka walizotoa waliotangulia zilikuwa na nguvu na bado zina nguvu kwenye maisha yetu. Aha, unaweza ukasema hicho hakiko kwenye Biblia. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17. Alafu tukitoka hapo tusome kitabu cha Waraka kwa Ibrania sura ya 7 mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Mwanzo. Tuanze kwanza na kitabu cha Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 17. Kitabu kile cha Mwanzo.
Sura ya 14 mstari wa 17 inasema hivi: Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Abraham akampa fungu la kumi la vitu. Tusome kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 7 ule mstari wa 9 na wa 10. Inasema hivi: tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Narudia kusoma tena, yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niwaulize swali la uchokozi. Wakati Ibrahim anakutana na Melkizedeki na anatoa hiyo sadaka ya fungu la kumi, alikuwa ameshapata watoto au alikuwa hajapata watoto? Halo. Wakati Ibrahim anakutana na huyu kuhani mkuu Melkizedeki, alikuwa na watoto, alikuwa hana watoto? Eh? Ibrahimu wakati anakutana na huyu Melkizedeki alikuwa bado hajapata hata mtoto. Sasa niwaulize swali lingine, huyu Lawi ni mtoto wa Ibrahimu au mjukuu wa Ibrahimu? Huyu Lawi ambaye anahesabiwa kwamba alitoa sadaka ni mtoto wa Ibrahimu au ni mjukuu wa Ibrahimu? Ngoja nitoe mfano ili tuelewe vizuri. Naweza kuwapata watu wanne tu hapa mbele, watu wanne tu alafu warudi. Watu wanne wanaweza kujitolea, wanaogopa kuja mbele. Watu wanne waje, wanaume tu peke yao, wanaume. Wanaume. Sasa tusome vizuri, turudi kule mwanzo, tusome vizuri, turudi mstari wa 17, tusome vizuri. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Twende waraka kwa Ibrania ile sura ya 7 tulipotoka hapo hapo, waraka kwa Ibrania. Turudipo tena hapo. Sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10 inasema hivi: tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake. Kama una peni, kama una Biblia, weka alama kwenye neno viuno, viuno vya baba yake hapo alipokutana na Melkizedeki. Sasa twende vizuri, tuchukulie kwamba huyu ni Ibrahim. Tumsifu Yesu Kristo. Tuchukulie kwamba huyu ni nani?
Ni Ibrahim. Ibrahimu alimzaa nani? Isaka, si ndio hivyo? Isaka alimzaa nani? Isaka alimzaa nani? Yakobo. Yakobo alimzaa nani? Alikuwa na watoto wengi, tuchukue huyu aliyetajwa. Nani? Lawi. Tuseme Lawi kwa sababu alikuwa na watoto wengi. Lawi ni mmoja wa watoto wa Yakobo. Sasa huyu ni Ibrahim, anakutana na kuhani mkuu Melkizedeki, anatoa sadaka. Lakini huyu Ibrahim wakati anakutana na kuhani mkuu Melkizedeki alikuwa hajapata uzao wa aina yoyote, maana yake alikuwa hana mtoto. Lakini hiyo Biblia inasema wakati huyu Ibrahimu anatoa sadaka, huyu Lawi alikuwa kwenye viuno vya nani? Huyu Lawi alikuwa kwenye viuno vya nani? Vya nani? Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba wakati huyu Ibrahimu anatoa sadaka, huu uzao wote ulikuwa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahim. Tuko sawa sawa? Tunaelewana eh? Sasa angalia ile sadaka ambayo ametoa huyu, na huyu anahesabiwa kwamba alitoa hiyo sadaka. Ndio maana Biblia inasema tena yawezwa kusemwa ya kuwa hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, na yeye anahesabiwa kama alitoa nini? Sadaka. Lakini wakati hiyo sadaka inatolewa, huyu hakuwepo. Kutoka kwa Ibrahim mpaka kwa Lawi ni vizazi vingapi vimepita hapo? Vizazi, na ukihesabu Ibrahimu vinakuwa vizazi vingapi? Na mnajua kizazi kimoja kinaanza kuhesabiwa baada ya miaka mingapi? Eh? Miaka 100. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapa kutoka pale mpaka hapa imepita miaka mingapi? Mingapi? Lakini ile sadaka iliyotolewa na huyu bado inakuja kuishi kwa nani? Sio sasa mnaelewa? Mnaelewa kwamba kuna kosa ambalo huyu anaweza akalifanya likaathiri kizazi chote kinachofuatia. Lakini kuna wema huyu anaweza akaufanya, huu wema ukabeba kizazi. Sasa alichofanya Ibrahim, alitoa sadaka. Ile sadaka aliyotoa ikabeba kizazi chake. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo alichokitoa Ibrahim kiliendelea kuwa na baraka au na nguvu kutoka kizazi kimoja baada ya kingine. Unaposikia pengine familia fulani ina hali ya tabia au changamoto fulani, tuchukulie mathalani watu kuuana ndugu kwa ndugu, unaweza ukakuta kosa lilianza kwa huyu, na baada ya hilo kosa kuanza kwa huyu, kizazi kilichofata au kinachofata kinakuwa na ile ile spirit. Lakini unaweza ukakuta msingi uliowekwa na Ibrahim kwa kizazi chake mpaka leo unaendelea kuwa msingi wa baraka. Na nini huo msingi unashuhudiwa na nini? Huo msingi unashuhudiwa na sadaka aliyoitoa nani? Ibrahim. Na Ibrahimu anatoa sadaka kwa mfalme anayeitwa mfalme wa Salemu, anaitwa Melkizedeki. Kimsingi huyu ni Yesu Kristo. Maana Biblia inasema ni kuhani, huyo kuhani hana mwanzo wala mwisho, hana baba wala siku zake hazifanyi nini? Hazihesabiki. Kwa hiyo huyo alikuwa ni nani? Kristo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sadaka inaweza ikaishi umri mrefu sana kuliko yule aliyeitoa ile sadaka. Ibrahimu amekufa. Pamoja na kwamba amekufa, lakini sadaka yake haikufa. Naelewa hiyo lugha eh? Yeye kama yeye amekufa, lakini sadaka yake haikufanya nini? Haikufa.
Na ile sadaka yake ipo bado mpaka leo. Ngoja niwasomee. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. Ukitaka kuitafuta ile baraka na wewe unaweza ukaipata. Asanteni sana. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 inasema hivi: na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Anasema kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Ndio maana sasa huwa kuna yale maombi ya kuomba baraka za Kiibrahimu, baraka za kiagano, baraka za kiutajiri. Za nani? Za Ibrahim. Mtume Paulo anasema kama ninyi mmekubali kuwa wafuasi wa Kristo, basi ninyi mmeingia kwenye uzao wa nani? Ibrahim. Na ndio sababu leo tunamuita Ibrahim kama baba wa nini? Wa imani. Sasa tunakuja hivi, hiyo sadaka sio kwamba inaishi tu upande wa nuru. Hata upande wa giza sadaka ina kawaida ya kuishi. Na sio tu kawaida ya kuishi, ina kawaida ya kushuhudia. Inategemeana sadaka iliyotolewa ilikuwa na lengo gani. Na ndio maana kila sadaka huwa ina lengo lake. Msalabani lengo lake ni kuwaokoa wanadamu. Na ndio maana adhimisho la ibada ya misa takatifu haliadhimishwi kwa ajili ya Kristo mwenyewe. Linaadhimishwa kwa ajili yangu mimi na wewe ambaye tunataka huo wokovu tufikie. Kwa hiyo kila sadaka ina lengo. Ndio maana sasa unaweza ukakuta changamoto za familia fulani na familia fulani zinatofautiana. Zinatofautiana kwa sababu moja. Inawezekana sadaka iliyotolewa kwenye familia hii ni tofauti na iliyotolewa kwenye familia hii. Unakuta sadaka iliyotolewa kwenye familia hii ilikuwa ni kwa ajili ya kufunga uzao wa hii familia. Na kwenye familia hii sadaka iliyotolewa kwenye familia hii ilikuwa ni lengo la kuleta umaskini kwenye familia. Na ndio maana familia A na familia B changamoto zake hazifanani. Kwa nini hazifanani? Ni kwa sababu sadaka ya familia A ilielekezwa kwenye eneo fulani na sadaka ya familia B ilielekezwa kwenye eneo fulani. Sadaka ya familia A inawezekana ilielekezwa kwa ajili ya kufunga utasa wa wanawake wa hiyo familia au wa ukoo wasiolewe au wasizae. Na kumbuka, sadaka inapoelekezwa kwenye jambo fulani inaenda kufanya lile jambo. Kwa lugha nyingine ni kwamba, kumbuka, hiyo sadaka inapotamkwa inaambatanishwa na neno ambalo ni kinyume na baraka. Kwa lugha nyingine ni kwamba is like ni laana inatamkwa. Ndio maana sasa changamoto zinatofautiana. Au ukisikia familia fulani ina shida fulani, hiyo ni sadaka ilitolewa na ikapewa maelekezo fulani kwamba wewe utaishi kwenye ile eneo. Ni kama laana. Laana huwa inaelekezwa. Laana haikai kwenye maeneo yote. Inaelekezwa. Ndio maana laana inaweza ikaelekezwa kwamba kazi yenu kwenye hii familia ni kuhakikisha kwamba watu wa hii familia hawafanikiwi. Sio hawasomi, mnaweza mkasoma. Sio hawaolewi, mnaweza mkaolewa na kuoa mkaoa na kazi mkafanya.
Lakini mkabanwa kwenye eneo moja tu la mafanikio. Kwa nini? Unakuta pengine hilo neno au hiyo sadaka imeelekezwa kuwazuia kwenye eneo fulani, na hiyo sadaka unakuta inaongea tu kuzuia hilo neno au hilo eneo msifanikiwe. Hii ya Ibrahim ilikuwa ni sadaka ya baraka. Ndio maana kuhani Melkizedeki anatamka baraka, anasema Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na dunia. Melkizedeki anaelekeza ile sadaka aliyoitoa Ibrahim kwenye eneo la baraka. Ndio maana mtu ambaye anatoa sadaka bila kuomba au kuielekeza kwenye eneo fulani, hiyo sadaka huwa haifanyi chochote, ni kama lambilambi. Hamjanielewa vizuri? Sadaka ya upadre imeelekezwa kwenye kutokuoa, imeelekezwa huko. Sadaka ya utawa imeelekezwa kwenye kutokuolewa. Sadaka ya ndoa imeelekezwa kwenye kutokuwa na mke zaidi ya mmoja au mume zaidi ya mmoja. Kuna mtu anaelewa au nimewaacha mbali? Kwa hiyo kila sadaka lazima ielekezwe kwenye eneo fulani, na ikielekezwa kwenye hilo eneo inaishi kwenye hilo eneo ililoelekezwa. Unapoomba ajira, ni muhimu sana kama unatoa sadaka uelekeze sadaka kwenye eneo uliloomba. Sadaka ina tabia ya kuishi. Tabia nyingine ya sadaka, sadaka inadai, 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 inadai. Kwa hiyo kila sadaka yoyote inayotolewa ndani yake kuna madai, na yale madai yakikiukwa ni adhabu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikiongea kawaida si mnasikia eh? Kwa hiyo kila sadaka ina madai. Ndio maana sasa tunapozungumza juu ya changamoto za kifamilia, kuna sadaka ambazo zinadai miongozo iliyowekwa na waliotangulia. Na mtu yeyote anayetaka afanikiwe kwenye maisha lazima awe anatoa sadaka inayodai kile anachokitaka. Unapotoa sadaka juu ya afya, lazima hiyo sadaka idai juu ya afya, idai juu ya umoja, idai juu ya amani, idai. Ndio maana sasa kupitia sadaka unaweza ukatoa sadaka inayodai uzao, unaweza ukatoa sadaka inayodai afya, Unaweza ukatoa sadaka inayodai ukombozi wa familia yako. Unaweza ukatoa sadaka inayodai tabia njema kwenye familia yako. Unaweza ukatoa sadaka inayodai upendo kwenye familia yako. Sadaka yoyote inadai. Ndio maana kila adhimisho la ibada ya misa takatifu linapoadhimishwa linadai wokovu kutoka kwetu. Inadai, ongokeni, okokeni, inadai. Sasa ndio maana shetani kwa nini ana uhalali na familia nyingi? Kwa sababu kuna sadaka zilitolewa zilizodai hiyo familia kwenda upande wa pili. Kwa hiyo unaweza ukakuta familia nyingi shetani ana uhalali nazo kiroho hata kimwili. Kwa nini ana uhalali nazo? Kuna sadaka yake humo ndani, na hiyo sadaka ndo inadai hizo familia. Kuna sadaka zingine ambazo zinadai migogoro kwenye familia. Kuna sadaka zingine ambazo zinadai magonjwa kwenye familia. Kuna sadaka zingine ambazo zinadai utasa kwenye familia, kwamba kuna sadaka imetolewa kwenye hii familia, tunadai magonjwa muda wote. Sasa ndio maana unaweza ukakuta kuanzia Januari mpaka Disemba watu ni wagonjwa. Akiugua huyu, akimaliza kuugua huyu, akipona anaugua mwingine. Huyu akipona anaugua tena mwingine, na mwingine akipona anaugua tena mwingine. Mwaka mzima ni ugonjwa. Na unaweza ukakuta familia zingine kuna sadaka ambazo zinadai mauti tu, mwaka mzima mnazika. Nini? Sadaka ipo inayodai jambo fulani. Sadaka yoyote haijalishi imetolewa upande gani, inadai. Iwe imetolewa upande wa Mungu au imetolewa upande wa giza, huwa ina kawaida ya kudai. Ina kawaida ya kudai. Hiyo ndo moja ya tabia ya sadaka ya madai. Sadaka yoyote inadai. Na kama unataka uamini hili, jaribu hili. Kama wewe ni mfanya biashara, toa sadaka inayodai faida kwenye biashara, hiyo faida utaiona. Kama unataka amani kwenye maisha ya kwako, toa sadaka inayodai amani kwenye familia ya kwako, hiyo amani itakuwepo. Kama unataka ukuu, toa sadaka inayodai ukuu, huo ukuu utaonekana. Kama unadai afya, toa sadaka inayodai afya, hiyo afya utaiona. Kivipi? Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa kuendelea. Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya kwanza na kuendelea. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi cha Kitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Jambo moja unatakiwa kulifahamu ni kwamba sadaka yoyote unayoitoa kwa Mungu hainyamazi. Na hiyo ndo tabia ya sadaka. Siku zote sadaka hainyamazi, inapiga kelele, inadai, hasa kwa lengo mahususi ambalo imetolewa hiyo sadaka. Imetolewa kwenye lengo gani? Ikitolewa kwenye lengo la wokovu, huwa una uhakika kwamba hiyo sadaka itadai wokovu kwenye ukoo husika uliotolewa hiyo sadaka.
Ikiwa imetolewa kwenye lengo la kutafuta ajira, huwa na uhakika kwamba hiyo sadaka haitanyamaza mpaka ajira ipatikane. Ikiwa imetolewa kwenye eneo pengine la afya, huwa na uhakika kwamba hiyo sadaka haitanyamaza mpaka ile afya inayoombwa itakapopatikana. Sadaka huwa hainyamazi. Inapotolewa kwa Mungu na ikafika mbele za Mungu, hiyo sadaka hainyamazi. Sadaka ya Kornelio haikunyamaza, inakuwa ukumbusho. Kila wakati inamkumbusha Mungu kwamba mwenye hii sadaka kuna jambo anakudai na hujamtimizia. Mwenye hii sadaka kuna jambo fulani anaomba na hajajibiwa. Ndo kazi ya sadaka, inakumbusha, inapiga kelele mbele za Mungu. Tujifunze kutoa sadaka zinazodai wokovu kwenye familia zetu. Toa sadaka inayodai wokovu. Unapoona umetoka kwenye familia ambayo wapagani ni wengi, wachanganya mambo ni wengi, kwamba leo yuko kanisani, kesho yuko kwa mganga wa kienyeji, ujue kwenye hiyo sadaka, kwenye hiyo familia hakuna sadaka inayouliza wokovu au inayodai wokovu. Unapoona kwenye familia ambayo kuna umaskini wa kutupwa, wewe una uhakika kwamba kwenye hiyo familia hakuna sadaka inayodai utajiri kwenye hiyo familia. Lakini kama kuna sadaka imetolewa inayodai utajiri kwenye hiyo familia, wewe una uhakika kwamba wafanyabiashara wa hiyo familia na wafanyakazi wa hiyo familia kila watakachokifanya watafanikiwa. Kwa nini watafanikiwa? Kwa sababu kuna sadaka ndani ya hiyo familia ambayo inadai utajiri, mafanikio kwenye hiyo familia. Sasa kuna familia zingine ambazo hazina sadaka ya aina yoyote, na hizi ndizo familia ambazo shetani anazishambulia kwa urahisi. Anazitupia magonjwa, anazitupia mafarakano, anazitupia hali ya kutokuelewana, anazitupia hali ya vijana wa hiyo familia kukosa ajira. Hata kama wamesoma, unakuta wanakosa tu ajira. Kwa nini? Kiroho unakuta hakuna sadaka inayodai wokovu kwenye hiyo familia. Na ndio maana ambao huwa wanatafuta ajira, kuna kosa moja huwa wanalifanya. Wengine wanatoa sadaka ya shukurani kwa Mungu baada ya kuwa wamepata ajira. Sadaka ya kuomba ajira inatolewa kabla hujapata ajira. Ile unayotoa baada ya kuwa umepata ajira, ile sio sadaka ile ni sadaka ya shukrani, sio sadaka ya ajira. Ndio maana sasa ni rahisi sana kwa mtu ambaye ametoa sadaka ya kuomba ajira hata kabla hajaipata, huyo mtu kupata ajira mapema. Kwa nini? Ile sadaka ina kawaida ya kutafuta nafasi kwenye ulimwengu wa kiroho na ikashikilia ajira yako. Kwa hiyo kwenye lile eneo ambalo umeagizwa au unalotaka kupata ajira au kwenye wizara unayotaka kupata ajira, ukienda ni rahisi sana kupata. Kwa nini? Kiroho una nafasi ambayo umetoa sadaka na ile sadaka inatafuta ile kazi. Kwa nini leo tunahangaika hangaika na makando kando mengi sana? Ni kwa sababu kiroho familia zetu zinadaiwa sadaka. Unakuta waliotangulia walitambika, walikuwa wanatoa sadaka kila baada ya miezi 6 kwenye miungu. Kwa hiyo zile sadaka bado zina nguvu za kuendelea kushikilia hizo familia tunazotoka. Na bahati mbaya wakati mwingine sisi tunasali tu, tunasali tu, tunasali tu, ila hatutoi sadaka maalum za kudai wokovu kwenye hizo familia tunazotoka. Kuna sister moja alinifurahisha sana. Mungu ana njia nyingi sana. Ametokea kwenye familia ambayo wazazi wake ni wapagani. Sasa kwa neema za Mungu basi Mungu anajua namna anavyopanda mti wake na akaumwagilia maji na ukamea.
ukachanua vizuri. Sasa pamoja na kwamba alikuwa ametoa sadaka ya maisha ya wakfu kama mtawa, aniambia baada ya kuwa amefunga nadhiri, alimwambia Mungu, ninataka hii familia yangu yote ibadilike na wao wa Kristo. Kwa hiyo akajiwekea utaratibu kwamba kila baada ya miezi 6 nitakuwa natoa sadaka. Na alipokuwa anatoa sadaka, alikuwa anaandika majina yote ya ndugu zake. Baadaye na hayo majina anayataja kwenye ile sadaka yake. Akitaja jina la fulani, anamwambia sadaka hii ikatafute nafsi ya fulani popote ilipo, ikageuze moyo wake na matendo yake, akawe na hamu ya kukutumikia na ya kukupenda e Mungu. Kwa hiyo akaendelea na ule utaratibu kwamba kila anapotoa sadaka, ile sadaka ndani yake anaitamkia nia, anatamka nafsi na majina ya ndugu zake wote, kuanzia wazazi wake, wadogo zake na ndugu zake wote wa karibu. Akafanya vile kwa muda wa miaka 3. Mwaka wa 4 baba yake alikuwa ni mganga wa kienyeji. Mwaka wa 4 baba yake akamwambia, mwanangu, ninaona ninakaribia kufa, kwa hiyo ninaomba uje. Sista akaenda. Alipoenda akamwambia, sasa baba, unakufa hivi hivi kabisa bila kubatizwa? Baba yake akamwambia, mwanangu, mimi ukiniambia chochote nitafanya. Kumbuka huko nyuma kila alipokuwa akimwambia, anamwambia wewe, nimekuzaa, nimekulea, nimekuona, huwezi ukanifundisha chochote. Lakini miaka 4 baadaye sasa anaenda anamwambia, baba, unataka kufa hivi hivi? Baba yake akamwambia, mwanangu, wewe niambie chochote utakachosema nitafanya. Sasa akamwambia, baba, ninataka ubatizwe na familia nzima mbatizwe. Akasema, mimi sina neno. Akamwambia na mama yake. Mama yake naye akasema, hilo tulikuwa tunalitamani kwa muda mrefu sana. Akawashirikisha na wadogo zake. Na wadogo zake wakasema, sisi hatuna neno. Kwa hiyo familia nzima ikabatizwa kwa siku moja. Sifu Yesu Kristo. Lakini huko nyuma walikuwa hawataki kabisa kusikia hizo habari za Ukristo. Hawakuwa hawataki kabisa. Na yule baba yake baada ya kuwa amebatizwa aliishi miaka 4 baadaye tena ndo akaja kufariki. Kwa hiyo saa nyingine jambo la muhimu tunalotakiwa kulifanya sio kuwalaumu ndugu zetu kwamba kwa nini hawasali. Lazima tuchukue jukumu la kutoa sadaka zitakazobadilisha mioyo yao kwenda kwa Mungu. Kwa sababu wakati mwingine hawa hawasali si kwa sababu wanajielewa. Wakati mwingine kuna sadaka zimetolewa na zinawadai wao wapagani au wao upande wa giza maisha yao yote. Kwa hiyo unapotoa sadaka maana yake nini? Unabadilisha ile hati. Yaani kama umeuziwa shamba na mtu, shamba lilikuwa linasoma jina la mtu mwingine, unalinunua. Unapolinunua unaenda kubadili hati, inakuwa jina lako. Kwa hiyo unapotoa sadaka kwa Mungu wa kweli, maana yake ni kwamba unaenda kubadilisha zile hati za sadaka zilizotolewa huko nyuma. Kwambie sasa ninyi hamtakuwa upande huu, mtakuwa upande wa Mungu ninayemwamini, ninayemtukuza. Kwa hiyo saa nyingine usiwashauri kabla ya kuwaombea, waombee kwanza, ushauri ufuate. Lakini ukitanguliza ushauri kabla hujawaombea, mtakosana na watakuona kama adui yao. Ndio maana sasa watu huwa wanatushangaa sana kwamba ninyi mnajifanya mnasali, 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 mbona matendo ya ndugu zenu ni mabaya?
Kwa nini mabaya? Saa ingine sisi tu tunasali lakini hatujafanya jukumu la kuwabadilisha wale watu kiroho. Familia yako ukitaka upigane nayo kimwili utaumia. Pigana nayo kiroho, kwa sababu inawezekana kabisa imefungwa kiroho, na kama imefungwa kiroho hauwezi ukaifungua kimwili kabla ya kuifungua kiroho. Unatakiwa uifungue kiroho, matokeo yaonekane kimwili. Madhabahu ambayo yako kwenye familia zetu ni madhabahu ambayo yanalindwa na sadaka zilizotolewa, si kitu kingine kinacholinda hayo madhabahu. Ni sadaka zile zilizotolewa kwenye hizo familia ndo zinalinda hayo madhabahu, au ndo zinalinda huo uovu, ndo zinalinda huo uovu. Huwa tunasema hivi, mtoto hawezi akarithi laana ya mama yake wala ya baba yake, hawezi. Kwamba mimi nirithi laana ya mama yangu, haiwezekani. Mimi nirithi laana ya baba yangu, haiwezekani. Au ya mjomba wangu au ya mdogo wangu, haiwezekani. Lakini matokeo ya hiyo laana ya baba, ya mama, ya nani, yananihusu kwa 100%. Ndio maana tunabatizwa. Kwa nini? Tuna matokeo ya dhambi ya Adam na Eva. Na kwenye familia ni hivyo hivyo. Uovu uliotendwa kwenye familia hauwezi kuepukika kwa wanafamilia unless awepo mtu ambaye atasimama imara kuzuia huo uovu usiendelee. Lazima awepo mtu atakayesimama imara kuhakikisha kwamba uovu wa aina yoyote ambao unaishi kwenye familia hauendelezi utawala kwenye hiyo familia. Shetani ameendeleza utawala kwenye familia nyingi sana. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna sadaka yake kwenye hizo familia inayomfanya aendelee kuwa na nguvu na utawala kwenye hizo familia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutoa sadaka ambazo zitamleta Mungu kwenye familia za kwetu ili awe na utawala kwenye familia zetu. Na kutoa sadaka ni kuwekeza. Sadaka yoyote unayoitoa kwa Mungu unawekeza, na matunda yake utayavuna. Na sadaka yoyote ambayo unaitoa kwa miungu unawekeza kwenye miungu, na matunda yake utayavuna. Tusome kitabu cha Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 33. Mungu anasemaje hapo? Anasema hivi: viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribiwa mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Kwa hiyo mtu yeyote anayetoa sadaka anawekeza. Ibrahimu tumetoka kuona alipotoa sadaka aliwekeza kwenye uzao wake. Kwa hiyo kila anayezaliwa kwenye ile familia ya Ibrahim ananufaika na ule uwekezaji wa ile sadaka ya Ibrahim aliyoitoa Ibrahim.
Sasa ngoja niwaambie kinachofanyika kwenye moja ya nchi za hapa Afrika. Wakati viongozi wanaingia mikataba ya kuuza madini au ya kuwaruhusu watu wawekeze kwenye upande wa madini, viongozi wengi walikuwa hawasomi ile mikataba na wale watu waliokuwa wanaingia nayo. Wao walichokuwa wanaangalia ni ile faida ambayo pengine imetajwa na wale wawekezaji. Kwa hiyo ndio maana moja ya nchi za hapa Afrika, hasa hapa Afrika Mashariki, kuna nchi moja iliingia mkataba wa miaka 100 wa mgodi na wawekezaji. Kumbuka aliyeingia huo mkataba ni rais aliyekuwa anakaa madarakani miaka 10 tu, tuchukulie miaka 10 tu, lakini akaingia mkataba wa kuruhusu wawekezaji wawekeze kwenye hiyo migodi ya madini kwa miaka 100. Lakini yeye anatawala miaka mingapi? 10. Halafu anafanya nini? Anaondoka. Angalia kizazi alichokiingiza kwenye hiyo miaka 100 bila hicho kizazi kuridhia au kukubaliana naye. Na nina uhakika kwamba hicho kizazi cha hiyo nchi aliyokuwa anaongoza hakikumtuma aingie mkataba wa miaka 100. Lakini yeye ameingia kwenye huo mkataba wa miaka 100 pasipo kujua kilichokuwa kimeandikwa kwenye ile mikataba. Na kwa sababu ile mikataba ni mikataba ya kimataifa, ya sheria za kimataifa, sio sheria za ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sio sheria za ndani, sheria za nini? Kwa hiyo ili uvunje ile mikataba lazima uende huko ufuate taratibu za sheria za nini? Za kimataifa. Tuko sawa sawa? Lakini hakujua kufuata huo mlolongo wa kuvunja hiyo mikataba ni process. Ndio familia zetu, kuna wengine walikuwa wanafanya matambiko wakiwa wanajua pengine ni kwa ajili ya kuondoa mikosi kwenye familia au shida kwenye familia. Kumbe shetani kwenye kupitia hayo matambiko, yeye alikuwa anatunga sheria na kanuni kwenye hicho kizazi. Kwa hiyo ukajikuta hicho kizazi sasa kinabanwa na ile mikataba walioingia hawa wengine juu ya hicho kizazi. Kwa hiyo maana unaweza ukakuta familia moja ndani yake kuna sadaka nyingi nyingi sana. Kwa hiyo mnapozaliwa, mnapokuwa ndo mnaanza kukutana na zile sadaka. Mnakutana na sadaka ambayo imefunga hatua za mafanikio yenu, lakini ninyi hamjui. Mnapambana, mnapambana, mnapambana pasipo kujua kwamba kwenye hii familia kuna sadaka ambayo imefunga hatua za mafanikio, lakini hamjui ilifungwaje. Kuna mtu aliingia maagano. Kwa hiyo shetani sio mjanja kwa mtu ambaye akiamua kutoa sadaka juu ya familia yake, anajua kabisa kwamba huu ujanja wangu umeishia hapa. Huyu mtu kagundulika, kagundua kabisa kwamba familia yake imefungwa kwenye eneo fulani. Ndio maana siku zote shetani anawaogopa sana watu ambao ni watoa sadaka, na hao ndio wanaopambana nao. Lakini uhakika ni kwamba anayetoa sadaka njema kwa Mungu, hiyo sadaka huwa inakuwa ukumbusho kwa huyo mtu na kizazi chake. Kwa hiyo ni muhimu sana na ni muhimu sana kuanzia kwako, kuanzia kwenye uzao wako, kuanzia kwenye nafasi yako, toa sadaka utakayowekeza kwa Mungu. Kiwekeze kizazi chako, familia yako, watu wako kwa Mungu. Hatuwezi tukajua kilichofanyika, lakini uzuri ni kwamba unapotoa sadaka, hiyo sadaka inajua kilichofanyika.
Usihangaike kwamba ilikuwaje, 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 ilikuwaje. Ipe sadaka yako maelekezo. Iambie mahali popote ambapo kuna mazuio kiroho na kimwili, ninakuagiza haya mazuio ukayaondoe. Hiyo sadaka itaondoa hayo mazuio. Kwa nini? Sadaka ina macho, inaona. Sadaka ina masikio, inasikia. Sadaka ina miguu, inatembea. Kiroho sadaka inaona. Kiroho sadaka inafika mahali usipoweza kufika. Sadaka inafanya usichoweza kukifanya kupitia ufahamu wako, uwezo wako, elimu yako, pesa zako, ushawishi wako, nafasi zako. Sadaka yako inaweza ikafanya kile ambacho hata ufahamu wako wa kawaida hauwezi ukakifanya. Sadaka ina tabia ya kukifanya, na lazima itaendelea kutekeleza kile ambacho inahitaji. Ndio maana Yesu anapoaga wanafunzi, amekaribia kwenye mateso yake, ile Alhamisi Kuu, anatoa mkate, twaeni hivi, iwe ni kama ukumbusho, fanyeni hivi kila wakati. Maana yake anawaambia toeni sadaka kila wakati. Na ndio maana sasa sadaka inatolewa kila siku, kila saa. Sadaka ya adhimisho la ibada ya misa takatifu inatolewa kila wakati, na sadaka hii lengo lake ni moja tu, wokovu wa mwanadamu. Hakuna sadaka ya adhimisho la ibada ya misa takatifu inayotolewa kwa ajili ya kumpoteza mwanadamu wala kumpeleka mwanadamu kwa yule mwovu shetani. Sadaka ya misa takatifu lengo lake ni moja tu, kutafuta waliopotea, kutafuta wanaohitaji wokovu, kutafuta wanaohitaji msaada wa Mungu na kuwaweka pamoja. Bado sadaka inatafuta. Sadaka ya Kristo bado inatafuta. Kupitia adhimisho la ibada ya misa takatifu, hiyo sadaka inatafuta. Tunapokuwa tunaabudu Ekaristi, sadaka ya Kristo inatafuta. Wewe una sadaka gani inayotafuta wokovu kwenye familia yako? Kuna sadaka yote ambayo inatafuta wokovu kwenye familia yako? Kuna sadaka yote inayotafuta faida kwenye biashara yako? Kuna sadaka yote inayolinda nafasi ya cheo ulicho nacho? Kuna sadaka yote inayolinda wito wako? Kuna sadaka yote inayolinda watoto wako wa kike na wa kiume? Lazima sadaka iwepo inayodai, inayolinda na inayotafuta nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tujiandae kumwabudu Yesu wa Ekaristi.